CCM oye! Kazi na utu. Wana Uyui, kwanza nianze na shukurani kwa Mungu kwa kunirudisha tena hapa Uyui na kuonana nanyi tena kwa mara nyingine. Ninakumbuka nilikuwa hapa tarehe 17 Mei mwaka 2022, miaka kama miwili mitatu iliyopita hapa nilikuwa hapa, na nilipokuja hapa nilikuja kuifungua barabara ya Nyehua Chanya yenye urefu wa kilomita 85. Lakini wakati ule, wakati nafanya shughuli hiyo, katika mikutano mlinieleza kuhusu uhitaji wa watumishi hususan kwenye sekta ya afya na elimu, na ninafurahi kuwa tumeweza kuajiri walimu 412 ambao wameletwa ndani ya wilaya hii, lakini na watumishi wa afya 161. Tunapoendelea mbele, kama mlivyosikia, najua bado mahitaji ya watumishi yapo, lakini kama mlivyosikia, niliahidi ndani ya siku 100 takaponipa ridhaa kuendelea kuendesha nchi hii, ndani ya siku 100 tutaajiri kwenye sekta ya afya watumishi 5,000, bila shaka watafika hapa, lakini kwenye sekta ya elimu watumishi 7,000 ambao bila shaka wengine watafika hapa. Kwa ujumla, niseme kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya hii zaidi ya shilingi bilioni 8 na milioni 200 zimetumika kuimarisha sekta ya afya katika ndani ya wilaya hii, na zimetumika kuboresha hospitali ya wilaya, lakini pia kujenga vituo vya afya vipya vitano na sasa vipo jumla 6, lakini pia zahanati mpya 17 na sasa zipo zahanati 57 na kuleta magari matatu ya wagonjwa ambayo nimeambiwa yanafanya kazi nzuri kuhudumia wananchi. Uyui oye! Ninafahamu pia kwamba wilaya yetu ni kubwa na mahitaji ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati bado yapo. Tajielekeza kwenye kusaidia pale penye nguvu za wananchi ambao wameanza, serikali itakuja kumalizia, na hasa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Goweko na Usagari. Tumeendelea na sera yetu ya elimu bila malipo toka darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Lakini Mbunge Shafini amesema hapa tumejenga madarasa ya chekechea. Hii ni programu maalumu ya mwendelezo wa watoto mapema, wanaita Early Child Development. Tunaweka madarasa haya kwa sababu mama zao na baba zao watoto hawa hawakuanza mapema, walianza kwanza kwenye ng'ombe, wakaenda kwenye shamba, wakaenda kwenye nini huko. Sasa tumeanzisha programu mpya ya kumwezesha mtoto aanze mapema, na ndio maana mashule mapya tunayoyajenga tunajenga madarasa hayo ili watakaobahatika waingie na waanze kukuza akili zao mapema. Kwa tutaendelea pia na ratiba hiyo. Lakini jengine, tumekwenda na programu za kuchochea uzalishaji katika sekta ya kilimo na mifugo. Tumejenga skimu za umwagiliaji kiwemo za Goweko na Ulianyama na kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea, mbegu, lakini pia dawa za chanjo kwa wafugaji. Lakini tunapoendelea mbele, tutaendelea na ujenzi wa majosho na mabwawa kwa ajili ya mifugo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya maji tumejitahidi. Tulikuwa na miradi 15 ndani ya wilaya hii ambayo imeongeza upatikanaji wa maji hadi 67%, lakini tunaelewa vyema bado kuna maeneo ambayo hayajapata maji. Lakini kupitia mradi wa Ziwa Victoria ambao sasa tunaufanyia kazi, tutajenga tanki moja kubwa la lita milioni 1 katika kata ya Ilolangulu. Katika kata ya Ilolangulu ili kuhudumia wananchi wa Ilolangulu yenyewe, Pamoja na kata za Kalola, Isila, Ndono na Mabama. Wote watakwenda kufaidika na maji hayo. Lakini vile vile ipo miradi ya maji kule Kigwa, Kizengi na bwawa la Igombe ambayo imefikia hatua mbalimbali za utekelezaji wake. Ahadi yangu kwenu ni kuimaliza miradi hiyo na wananchi wa maeneo hayo waweze kupata maji safi na salama. Wakati ule mwaka 22 nilipokuwa hapa, mlinieleza pia kuhusu uhitaji wa daraja la Mto Loya. Sasa nataka niwajulishe kwamba tumekamilisha usanifu, michoro na gharama na kila kitu ya daraja lile, na tumeshatenga fedha ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunatafuta mkandarasi ili daraja lianze kujengwa. Tutakapojenga tutasaidia wananchi kuweza kuvuka kwa raha wakati wa masika ili safari zao zisiwe na shida. Lakini ndugu zangu, nimeambiwa kuna wakulima wa tumbaku wenye madai. Wakulima wa tumbaku wenye madai ya siku nyingi. Lakini kabla niseme madai, niwapongeze sana na niwashukuru wakulima wa tumbaku. Kupitia mbolea na pembejeo tunazotoa, mmeongeza uzalishaji wa tumbaku na Tanzania sasa inauza tumbaku kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini niwahakikishie kwamba serikali bado tuna mazungumzo na kampuni za PCL na kampuni ya Voldisel ambao wana fedha za wakulima hawajalipa. Niwahakikishie fedha hizi zitalipwa. Kupitia Waziri wa Kilimo, huwa nataka ripoti kila baada ya muda na niambie mazungumzo yamefikia wapi ili wakulima walipwe fedha zao. Lakini nafurahi kusema kwamba tumeongeza makampuni ya kununua tumbaku. Sasa kuna ushindani kwa lile swala la mikopo na wakulima kuchelewa kupewa pesa zao halipo tena. Niwapongeze sana. Ndugu zangu, tumeendelea kufanya kazi kubwa na tutaendelea kuwekeza kuhakikisha barabara za vijijini zinaboreshwa kwa kiwango cha changarawe na kuwa ziweze kupitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Sasa maeneo au barabara ambazo tutaziboresha katika kipindi kijacho, si muda mrefu, ni barabara ya Ilolangulu kwenda Isenga mpaka Kasisi A. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni barabara ambayo Mheshimiwa mgombea Shafini ameitaja, ni ile ya Ndono Mfuluma mpaka Makazi. Tunakwenda kuzijenga zipitike vizuri. Lakini pamoja na hayo, tumechukua ombi la Mheshimiwa mgombea na kwamba tutakwenda kuona jinsi tunavyoweza kwa barabara inayotoka Tabora hadi Kahama. Ombi la halmashauri tunalichukua. Ndugu zangu, maombi haya ni mengi. Kila ninapokanyaga kunaombwa halmashauri, kunaombwa wilaya, kunaombwa mkoa. Sasa serikali lazima ikae ichakate vyema, tuone wapi kuna stahiki, wapi hakustahiki. Kwa hiyo ombi la halmashauri tunalichukua.